Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli ya kilimo cha Dragon Tanzania ama kilimo cha tunda la mshokishoki. Mbele yetu ni tunda la mshokishoki ambalo ni white fleshed dragon fruit ambalo ndani lina nyama nyeupe lakini nje ni jekundu. Ili kuweza kulitambua zaidi, ukitizama hawa watoto wake au maua yake haya ambayo yanatoka yanakuwa ni ya kijani, hayana uwekundu. Hata ukitizama vile vibol vile kama vigroli, maua yake yanatoka kama vigroli kama hivi, kama hivi. Ni vyeupe, ni vyeupe kabisa kabisa, kiasi kwamba unakuwa ni rahisi sana kutambua kwamba hii ni dragon nyeupe. Hii hapa, hii hapa, hii hilo ni ua, hili ni ua linaanza kutoka kwenye tawi moja, tawi hii la pili, hili la tatu. Kwenye tawi moja unapata hayo matatu, hili la nne, hili hapa, hili hapa, tunda la nne. Haya, tawi jingine moja, mbili, unakwenda tatu, unakwenda nne kwenye tawi moja, tawi jingine moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, matunda sita. Kwa hiyo unakuta ni mbegu au ni huduma ambalo limepata ni nzuri, linatoa matunda ya kutosha. Turejee kwenye ua letu. Ua letu lipo kama tunavyoliona sasa. Ua letu limegawanyika sehemu mbili. Tunaona sehemu ya kijani ambayo ni ya chini na tunaona sehemu ya njano na sehemu ambayo imeanza kuharibika, kwa maana ya kwamba ua tayari shachavushwa, limeshamaliza kazi yake. Kwa hiyo sasa hivi linalofuata ni tunda. Kwa hiyo ukilitizama kwa makini utaona sehemu mbili, ua limegawanyika sehemu mbili. Hii sehemu ya kijani ya chini, unaona unjano umeishia maeneo fulani hapa kwenda chini. Hii kijani na hii njano ni ua ili ambalo halina kazi, mara nyingi huwa tunavunja, na hili la chini ndo tunda lenyewe. Tukishavunja, kwa maana ya kwamba huu uharibifu au uozo unaweza ukasababisha wadudu wakaenda kuharibu tunda lenyewe, mwisho wa siku na tunda likaharibika, ukawa na mavuno mabaya. Sasa ili usiwe na mavuno mabaya, unatakiwa kukata kipande hiki, unatakiwa kukata kipande hiki, unakiondoa kabisa. Sasa nitakwenda kukiondoa ili wote tushuhudie kwamba tunakiondoa kwa namna gani. Lakini mara nyingine unaweza ukakuta kisiwe fresh kama hivi, kisiwe kigumu kama hivi, utakuta kimelegea na kimeinama kabisa. Sasa nakwenda kutoa hilo ua, kutenganisha kati ya ua na tunda. Kama tulivyosema kwamba lina maeneo mawili, kuna njano na ya kijani. Sasa eneo la kijani hili linatakiwa kubaki na hili njano linatakiwa kuondolewa. Sasa natoa kama ifuatavyo. Sasa tukilitizama ua letu liko hivyo. Hapo nimetenganisha kati ya tunda na ua, kwa maana ya kwamba uharibifu unaoendelea kwenye ua usiende moja kwa moja kwenye tunda au kupelekea kuleta wadudu. Unaweza usiende kwenye tunda lakini ukapelekea wadudu wakaanza kulitafuna tunda kabla halijawa zuri au kupata matokeo mabaya, linaweza kuleteleza magonjwa kwenye matunda. Kwa hiyo ukishalitoa hivi, hili halina kazi. Hili halina kazi kwa maana ya kwamba tayari limeshaharibika, lakini likiwa ndani ya siku 3 likiwa freshi unaweza ukalitumia. Nimeona nchi za Bangladesh wanatumia kama kiungo cha chai, kama nilivyosema kwenye video zilizopita. Ukiliangalia kwa ndani, ukiliangalia hili ua kwa ndani, ilipasua hivi, utaona kuna vile vifimbo fimbo ambavyo vilikuwa vinabeba pollen hivi, vingine vimeshaoza vimeharibika. Sasa hivi unaviondoa, ukishaviondoa na hayo maua unatakiwa uyavune siku ya tatu baada ya uchavushaji au baada ya kuchanua. Unayatoa kwenye mti kama nilivyovunja hivyo, unatoa hizi zinavyobeba pollen hivi, Unaviondoa vyote, linabaki ua tu. Hilo ua lililobaki unalianika. Ukishalianika unaweza ukatengeneza unga au ukalikatakata vipande vidogo vidogo na ukaweka kwenye chai kikawa kiungo kizuri, na nilishawahi kufanya na likatoa matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo tunda letu litabakia kama lilivyo. Hii ndiyo iliyokuwa stigma ya ua. Hii ndiyo stigma ya ua. Kwa hiyo ikiwa tunda changa hivi, hii hutakiwi kutoa mpaka itakapokauka. Kwa hiyo tunda mpaka linaelekea kukauka, likiwa linaelekea kukomaa, tunda hii inakuwa ishakauka. Kwa hiyo ikishakauka unaweza ukaitoa kwa mkono au ukaja na mkasi ambao ni mkasi wa kahawa wa kawaida ukakata eneo hili. Lakini kwa sasa haishauriwi kukata, kwa maana inawezekana poleni uliochavusha bado haijafika huku au imefika katika kiwango kidogo, bado iko njiani inaendelea kwenda kwenye tunda. Kwa hiyo tunda letu litasalia kama hivyo, lakini kadri linavyoendelea kukua litakuwa linakuwa eneo hili linakuwa ni nene, na hili eneo ambalo tumekata hapa tunda linasalia kuwa jembamba, na mwisho wa siku mpaka ua litakuwa ni kubwa. Yale ambayo yalikuwa ni madogo, maua ambayo yalikuwa ni madogo kama tunavyoyaona yameendelea kukua na kuwa makubwa, na nimeona limetoa tunaita flower buds. Hizi zinaitwa flower buds, wanaita flower buds wenzetu huko wazungu huko wanaita flower buds. Hii tunaweza si kutumia na si Kiswahili chetu tukasema kigroli cha maua ya dragon, na sisi tukalianzisha hilo likavuma, basi tukawa vizuri na sisi likawa ndo likajulikana hilo. Kwa hiyo wanaita fruit buds. Kwa hiyo limetoa fruit buds za kutosha. Na pia kwenye video zangu naona sizungumzii sana tunda la njano, kwa maana ya kwamba white fleshed but ganda lake ni yellow. Sizungumzi sana kwa sababu mbegu hiyo bado sina na sijaipata, sijaifanyia utafiti. Kwa hiyo sina cha kusema, sina data yoyote ambayo naweza nikaielezea, kwa maana sijaweza kuitofautisha na matunda mengine, pamoja kwamba kwenye vitabu, video mbalimbali kupitia kwa watu ambao wanalima nimejaribu kuisoma, but I have no mandate kuisema kwa sababu sijafanya utafiti wa mimi mwenyewe kwamba nijiridhishe kinachosemwa na kilichoandikwa ni sahihi. Asanteni sana, karibuni. Mimi napatikana Arusha. Mbegu zipo fresh cuttings na ambazo zipo kwenye kitalu, zimeoteshwa, zimeandaliwa vizuri, utafungiwa, utasafirishiwa na utapewa maelekezo ya awali bega kwa bega mpaka matunda yako yatakaposhika, na maelekezo mazuri ya namna ya upandaji, uhudumiaji, na hata utakapokuwa na swali lolote, tuko karibu na wewe muda wote, utauliza, utajibiwa. Unaweza ukachelewa labda masaa au siku, lakini swali lako litapata majibu. Otherwise kama hivyo dragon ya njano ambayo ndani ni nyeupe ambayo bado hatujaipata kwenye mashamba yetu. Namba zetu ukitaka kutupata ni 0713191213. Hiyo ni line ya Tigo, na line ya Halotel ni 0621020286. Line ya Halotel inapatikana pia Telegram na WhatsApp. Asanteni sana, karibuni tuendelee kujifunza.